Tumesema idadi ya wanachama wote kata nzima ni 3260. Lakini ondoka mkijua wakazi wa sehemu hizi hapa ni 18,000. Kila mmoja ajijue tuko wapi. Kila tawi ione tukaongeze idadi ya wanachama. Kwa muende mkajipange ili tuongeze. Ni kwenye siasa ni hatari. Ni hatari. Mwalimu Nyerere aliliona toka zamani hilo na alikataza sana. Leo ipo hali hiyo. Tumepita kata zingine, wanapita na kampeni kwamba safari diwani asiwe wa upande huu, tunataka diwani wa upande ule. Sasa kama itatokea wakule mnayemtaka sio mzuri, hatutapigwa na mpinzani? Hatutapigwa. Lakini yote imetokana na viongozi tulioko ndani ya CCM wenyewe kwa wenyewe hatupendani. Na ndio maana inapita kipindi cha uchaguzi mnataka mfanye hivyo, ukabila au udini. Tuwe tahadhari sana na hili, sio zuri sana, lakini mara nyingi linaweza likatumika hili kwa kutuangamiza na akapita mpinzani. Picha ndege haina historia hiyo ya upinzani, eh?
Ipo.
Ipo eh? Lazima tuangalie hilo. Lazima tuangalie hilo.
Kila mbonde akaingia Kibebeni.
Haya. Tuwe macho, tukemee. Tumefungua vikao, basi tunapokwenda kwenye vikao vyetu tuwe kama wimbo wa taifa kuongea hayo na kukemea hayo. Kwa ndugu mwenyekiti, tunapita kuasa jambo hilo. Tunahitaji mahusiano kuwa mazuri, chama na jumuiya zake kuwa wamoja, inapendeza. Kama ni kwenye tawi, chama na jumuiya, mmepanga ziara ya kwenda kwa mabalozi, mnatakiwa mnakwenda wote. Saa hizi tuna zoezi hili la kuingiza wanachama au la kulipa ada la nini, mjipange vizuri. Fulani wewe nenda balozi fulani na balozi fulani, wewe balozi fulani na balozi fulani, wewe hivi na hivi hivi na hivi. Jioni tupeane mrejesho. Utakuta kazi hii ya ulipaji ada.